Inakuletea mwangaza wa dini yako.
Katika Burundi hii ni dawa kwenda mbele, na sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la khair. Katika kumalizia dakika zetu, sawa na gisi nilivyoelekezwa na kaka yangu Sheikh Ali, kiongozi wa msikiti, alipiga macho kule akaona ya kwamba kuna kina mama ambao wana kazi kubwa sana katika nile dua Allah yarhamuha, Mwenyezi Mungu amrehemu, yani Mwenyezi Mungu ampe rehma. Allahu Akbar. Ni katika mwanamama au katika wanamama ambao wanajituma katika masaili dinia kwetu Burundi kuwafundisha wakina mama. Tumeidhinishwa kwamba tukupe kama dakika 5 mama yetu, sawa na mada ambazo zilitengenezwa na mashehe au mashehe waliweza kutoa. Changia na wewe kama mchango kama mama yetu katika jamii ya Burundi ili waweze kuyasikia. Dakika 5 mama yetu, karibu, falitafadhalina el mashkura.
Ni fursa tumarhabie mpenzi wangu kina mama, jamii tusiisabii tena kama jamii tulikuwa nazo miaka iliyopita. Nafikiri mmemsikia shekhe vile alisimamishwa akaambiwa toka nje, mke wako tunabaki naye tumtunze, na akaweza kutoka bila mzigo wake. Ni kwa sababu alijua hakuna nafasi ingine itambeba, basi hata nisalimu amri. Kwa hivyo jamii yenye tuko nayo hivi sasa inatutaka sisi sote tusimame kwa pamoja. Mkumbushe mume wako mwenye hadiriki jamaa za msikitini aweze kujua tuko katika wakati gani. Ni wakati unamuomba kila Muislamu mchango wake, fikra zake, mali, nguvu zake, ili tuweze kurekebisha haya yote yenye tulihafilika kuweza kuyafikia ndani yake. Jamii inatutaka leo tuweze kujenga hospitali zetu, tueneze masomo mengi sana yanaweza kuhudumia watoto wetu, tuweze kupata na nafasi kubwa sana ya kuelimisha wasichana wetu. Haya yote yatafanyika ikiwa sisi sote Waislamu tutasimama kidete bila upinzani, bila kujifikiria tutapoteza muda wetu, ni ile ile, ni wale wale. Hizi fikra tuziache kina mama. Tuwaeleweshe waume tulionao ndani ya manyumba, tuwaeleweshe vijana tulionao ndani ya manyumba, tuwaeleweshe madada zetu, mashangazi zetu kwamba jamii inatuomba sote tusimame kwa pamoja. Hii itatusaidia na itatufanya sisi kuweza kupata maendeleo yaliyokuwa makubwa sana. Kwa hivyo wapenzi wangu, kila mmoja anatakikana aulize jamii inatutaka kitu gani. Mashehe zote, maimamu wote wanajua programu yenye iliyoko kwa hivi sasa. Ili tuweze kufika kwenye malengo mazuri ni sisi kujumuika pamoja. Kwa haya machache nitamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuwa tumeelewa jamii inataka tuwe mfano gani. Ikiwa mwanamama ndio amekuwa umu, mwanamama alieleweka miaka yote kwamba yeye ndio alishikilia bendera mapema sana kabla ya wengine wote. Mwanamke ndio alikuwa wa kwanza kuikubali shahada. Mwanamke ndio alikuwa wa kwanza kufa kwa ajili ya Uislamu. Kina mama tuwe mfano kama huyo, tusimame kidete, tujue kwamba sisi kama tutaika tusinzie, tuikae kwenye biashara, tuikae kutizama watoto tu, tutaangamiza jamii yetu. Muombe Allah tabarak wa taala atuwezeshe tuwe tumeweza kufaidika mengi katika nadwa yetu hii katika siku ya leo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila ukiingia Buyenzi unasikia nakwenda kwa Hajati Habiba. Yaani ni mwanamama ambaye tunampigia mifano. Nikirudi nyuma, marehemu Sheikh Yusuf Mahmud, Mwenyezi Mungu ampangie kaburi lake mzee wetu. Hivi leo bado anabakiza jina lake limebaki duniani na tayari miaka zaidi ya 10 yuko kaburini. Kwa nini jina lake linaendelea? Ni kwa dawa, ni kwa mazuri alisimama kwa ajili ya Waislamu wa Burundi. Ndio vile vile Hajati Habiba. Hivi mnadhani jina lake litapotea? Hivi ile nyumba ya pale barabara 7 ni nyumba yake? Sio nyumba yake. Ni kwa nini? Juhudi zake, nguvu zake, mali zake, Fikra zake zinakwenda na kweli tunayaona. Na we mwanamama simama kama jinsi alivyosema, simama wafundishe mabinti zako wasimame wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Nikizunguka tena huku nikimwona mama yangu Jane, ni kiongozi wa Waislamu nchini Burundi. Kila nikikaa nyumbani, juzi niko namsema maskini, nimekaa na familia, namwambia mke wangu kuna mwanamama ni shujaa, wallahi kwa jina la Mungu, simpaki mafuta, la hasha wallahi. Kuna mwanamama tumempata katika uongozi ni shujaa, yuko anazunguka hadi vijijini, yuko anakwenda, anaacha familia yake, anachukua gari lake, anapakiza esansi kwenye gari. Sidhani kama wanampa esansi COMIBU, sidhani, mimi sijui viongozi wa COMIBU wako hapa. Kila mtu anafanya kadri ya uwezo wake, anajisopa mwenyewe. Ndio yule mama yule, yule mama yule, kila mkimuita sehemu lazima aje kuwaitika wakina mama wenzake. Mama yangu Hajat Jane, simama dakika 5 wafahamishe kina mama sawa na nadwa ya leo na mada ya leo. Dakika 5 mama yetu, fanya tafadhali, ili mashukuru.